Inua mikono yako juu kabisa kwa Yesu. Ati Yesu anasema, waambieni watoke kwa mafundisho ya Balaamu ya kujenga madhabahu na watubu, watoke huko, otherwise nitakuja kufanya vita nao kwa neno, kwa upanga wa neno la kinywa changu. Najua hizi madhabahu tumezijenga kabisa, zingine tumejiunganisha nazo, zingine tumevunja, lakini Yesu hajawahi kuja. Leo mwamini Yesu. Kuna mtu uko hapa, mtoto wako ni mgonjwa mbaya mbovu. Kuna mtu uko hapa, naona mtoto wako akiwa mgonjwa mbaya mbovu. Songa tu hatua mbili mbele. Leo ukitoka hapa, mtoto wako anapona milele. Mtoto wako anapona milele. Mtoto wako anapona milele. Inua mikono yako juu kwa Yesu kabisa. Unasema, mtu wa Mungu, hiyo mafundisho ya madhabahu nimeisikiza. Na nimesikia Yesu alisema tutubu. Na unasikia kabisa unataka kutubu. Mwambie Yesu, kuanzia leo unisamehe na sitarudi huko tena. Nitakuamini peke yako. Kimbia hapa mbele mbio kabisa. Kimbia hapa mbele mbio kabisa. Unasema, mtu wa Mungu, hiyo mafundisho mimi naomba niitubie kwa sababu nimeitumikia kweli, ya kujenga na kubomoa kwa sadaka za fedha na mbuzi na kondoo. Lakini sasa Yesu anasema ati tubuni, na kama hamtatubu nitafanya vita na nyinyi vya upanga wa kinywa changu. Kuna wengine waliamini juzi wakapokea Yesu. Na mikono yako juu kabisa. Nataka nikuombee mwanangu, ya kwamba Yesu atembee na wewe. Huyo Yesu aliyefufuka kaburini, huyo ndio Yesu tutatembea naye mpaka siku tutaenda kaburini hata sisi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, watu wako wameingia mkutano huu, na leo ikiwa siku ya saba, wamejua na wakaelewa ya kwamba mafundisho ya Balaamu uliyakataa na ukawaambia wakuamini wewe ambao umeketi mkono wa kuume wa Baba. Sasa Baba, hawa watu ni wako, ukanipa niwafundishe neno. Naombea msamaha kwako ya kwamba kuanzia leo Bwana Yesu wape nguvu, wasirudi tena kwa mafundisho ya Balaamu, wasirudi tena kwa mafundisho ya Balaki, wasirudi tena kwa mafundisho ya dunia, wasirudi tena kwa mafundisho ya ulimwengu. Bwana Yesu, ninakuomba katikati yao usikose kuwaponya, usikose kuwaponya. Wakitoka hapa, mali yao waliopoteza kuvunja na kubomoa madhabahu, Yesu wasamehe na uwarejeshee, ili wajue uko na unasema. Bwana Yesu, ulisema kilicholiwa na palali na mandumandu na zinge utaturegeshea. Sema, Bwana Yesu, hapa nilipo nimesikia neno ya kwamba tutubu kwa mafundisho ya Balaamu na Wanikolai.
Bwana Yesu, hapa nilipo nimesikia neno ya kwamba tutubu kwa mafundisho ya Balaamu na Wanikolai.
Na sasa Bwana Yesu, ninatubu, unisamehe.
Na sasa ninatubu, unisamehe, nilikuamini kupitia kwa mali yangu, sikujua ya kwamba ni wewe uliotolewa
Nilikuamini kupitia kwa mali yangu, sikujua ya kwamba ni wewe uliyetolewa na Baba ili ubebe dhambi zangu, uhukumu dhambi, uhukumu mizimu, uhukumu shetani, uhukumu uchawi, uhukumu mapepo.
ili ubebe dhambi zangu, hukumu dhambi, hukumu mizimu, hukumu shetani, hukumu mapepo.
Na Yesu, nimeelewa ya kwamba kuzimu kulifungwa na mauti ikafungwa na funguo unazo.
Na Yesu, nimeelewa ya kwamba kuzimu kulifungwa na mauti ikafungwa na funguo Unazo.
Na wewe Yesu uliye na funguo za kuzimu na mauti, jina lako liingie ndani yangu, linitakase, linioshe, linisamehe, linilinde, linibariki.
Na wewe Yesu uliye na funguo za kuzimu na mauti, jina lako liingie ndani yangu, linitakase, linioshe, linisamehe, linilinde, linibariki.
Kuanzia sasa, Bwana Yesu, niruhusu niwe mbarikiwa pamoja nawe, niwe mbarikiwa pamoja na ufalme wa utakatifu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, Bwana Yesu, niruhusu niwe mbarikiwa pamoja nawe, niwe mbarikiwa pamoja na ufalme wa utakatifu, Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, watoto wangu, ndugu zangu, nyumba yangu, shamba langu, kazi ya mikono, ninakuomba uibariki, uibariki, ubadilishe historia mbaya kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, watoto wangu, ndugu zangu, nyumba yangu, shamba langu, kazi ya mikono yangu, ninakuomba uibariki, uibariki, ubadilishe historia mbaya Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, Bwana Yesu, ninakuamini, sio kwa madhabahu, wala kwa sadaka, kwa mwili wako kama sadaka ukatolewa, ili leo nikuamini, niwe na uzima wa sasa na wa milele.
Kuanzia leo, Bwana Yesu, ninakuamini, sio kwa madhabahu, wala kwa sadaka, kwa mwili wako kama sadaka ukatolewa, ili leo nikuamini, niwe na uzima wa sasa na wa milele.
Kuanzia leo ninasimama kwa niaba ya wazazi na ndugu zangu na watoto wangu na kazi zangu na nyumba yangu na ardhi yangu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ninasimama kwa niaba ya wazazi na ndugu zangu na watoto wangu na kazi zangu na nyumba na ardhi Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo dhambi zote ziko juu ya vitu vyote nilivyo navyo na vya kwetu.
Kuanzia dhambi zote na vya kwetu.
Bwana Yesu, usamehe kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, usamehe kuanzia leo Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, chukua magonjwa kwa familia yetu, chukua mateso, chukua kilio, chukua mahangaiko, chukua vifungo kwa jina la Yesu.
Chukua magonjwa kwa familia yetu, chukua mateso, chukua kilio, chukua mahangaiko, chukua vifungo Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo nuru yako ishuke, iende nami, ikae nami, inisaidie kushinda dhambi na shetani na wakuu wa ulimwengu kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo nuru yako ishuke, kushinda Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, Roho Mtakatifu, chukua usukani, jaa ndani yangu na nguvu zako ziwe juu yangu kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, Roho Mtakatifu, chukua usukani, jaa ndani yangu, na nguvu zako ziwe juu yangu Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, Bwana Yesu, nifanye kiumbe kipya, ya kale yapite, yakuwe mapya kwa watoto wangu, kwa nyumba yangu, kwa ndugu zangu, kwa wazazi wangu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, Bwana Yesu, nifanye kiumbe kipya, ya kale yapite, yakuwe mapya kwa watoto wangu, kwa nyumba yangu, kwa ndugu zangu, kwa wazazi wangu, Kwa jina la Yesu.
Naomba na kuamini.
Naomba na kuamini.
Mpe Yesu kelele, kelele, kelele. Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe, umetenda mema. Inuliwe, umetenda. Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe, umetenda mema.
Inuliwe Bwana wa mabwana,
Inuliwe,
umetenda.
inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe, umetenda mema. Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe, umetenda mema. Umetenda mema, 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 umetenda mema. Wapi shangwe na vigelegele? Wewe umetenda mema, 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 nasema umetenda mema, umetenda mema, Inua, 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 inua.
Milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu mweli.
Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Mungu wa baraka ni Yesu.
Anazungukia maisha yangu,
Anasumbukia maisha yangu.
anazungukia maisha yangu,
Anasumbukia maisha yangu.
anazungukia na moyo wangu,
Anasumbukia na moyo wangu.
anazungukia watoto wangu,
Anasumbukia watoto wangu.
anazungukia na nyumba yangu.
Anasumbukia na nyumba yangu.
Haleluya. Leo ikiwa siku ya saba, si ni sawa? Si unibariki tu, usiingie kwa mfuko, unibariki tu, unibariki tu, si ni sawa? Uniwekee hata ile gari mafuta. Ama ni vipi? Ama ni vipi? Aha, leta hiyo kikapu, leta hiyo kikapu.
Leta hiyo kikapu. Uniwekee tu hiyo gari mafuta. Useme mtu wa Mungu, hii safari unafanya siku 7. Siku 7. Siku 7. Uniwekee gari mafuta tu. Mimi nasema mafuta ya gari. Mafuta ya gari. Amen. Tukitoka hapa. Najua mnanisikiliza vizuri. Yes. Tunazo ibada za Wednesday na Friday na Sunday pale kanisani Truth and Justice Chapel Taveta. Tuko pale California. Wewe acha na vyombo kwanza. Tuko hapo California. Unajua California? Unajua California? Wale wanajua Brighter Days Academy, no mkono juu kabisa. Brighter Days Academy. Brighter Days Academy. Ukiwa kwa gate ya Brighter Days Academy. Yes?
Yes.
Ukiwa kwa gate ya Brighter Days Academy. Mkono wa kushoto, ukiwa hapo kwa gate. Mkono wa kushoto kama unaangalia ndani kidogo, utaona jengo kubwa la mabati. Ama hiyo Wednesday utapata makelele za speaker. Amen.
Amen.
Wednesday kuanzia saa 4, Friday kuanzia saa 4 na Sunday kuanzia saa 3. Tuko pale. Tunashukuru Mungu. Niwekee gari mafuta tu. Gari mafuta peke yake. Gari mafuta. Songeza kule mbele kabisa baba. Songeza kule mbele kabisa. Niwekee gari mafuta tu. Niambie mtu wa Mungu, hiyo gari isiishe mafuta, kaokoe watu kama vile umeokoa watu na watu wapone kabisa. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So Wednesday na Friday na Sunday tunazo ibada kanisani ambazo zile ibada huwa zinafanyika chini ya ulinzi wa Roho Mtakatifu kabisa. Hallelujah.
Amen.
Amen. Tena nishukuru watu wa Liata. Watu wa Liata nimewabariki. Nimewabariki.
Amen.
Na watu wa Mutisoni nimewabariki kabisa. Amen. Nikia gari mafuta tu. Gari mafuta. Useme mtu wa Mungu, hii gari kunywa mafuta. Kunywa mafuta tu Bwana. Hii gari kunywa mafuta, mtu wa Mungu, kaokoe watu sisi. Wiki hii kuanzia Thursday nitakuwa naingia sesi rasmi. Nitakuwa naingia sesi rasmi. Nitakuwa naingia sesi rasmi. Ukumbuke nitahitaji mafuta ya gari kama vile nimehitaji huku kwenu. Ni vizuri mafuta yako ikiwa kwa gari nitakukumbuka mwanangu. Ikiwa naifinya tu naambia Mungu hiyo mafuta hiyo ni imiko kwa hii gari. Oh God, Mungu kumbuka Mutisoni. Haleluya. Na sio kwa kila mtu. Ni kwa yule mtu anataka. Amen. Si kwa kila mtu, hujalazimishwa mwanangu. Ni kwa yeyote anayetaka. Yule anayetaka. Yule anayetaka. Nasikia kuna watu wanauliza namba ya simu. Chukua simu yako. Kuna watu wanauliza namba ya simu. 011 22. Kwani nimeongea Kiswahili? 011 011 22 44 555. Hata hiyo ndio mtanipata nayo mkienda kwa Bwire. Mniite na hiyo nitakuja. 011 22 44 555. Hallelujah.
Amen.
Hii ni ya nini baba? Wala sielewi. Hallelujah. Wednesday nitakuwa naombea wagonjwa. Sema wagonjwa. Nitakuwa kanisani nikiombea wagonjwa, tupatane hapo. Kama uko na matatizo inakukula na hujui ilianza wapi, nitakuwa hapo rasmi nikikueleza kile kinakukula na nikikuombea kupona. Sema amen.
Amen.
Friday mchana kuanzia saa 4 hadi saa 8 ibada. Na mkesha wa kila Friday tuko nao. Kila Friday tuko na mkesha. Kila Friday tuko na mkesha.
Friday
Napata ripoti hapa ya kwamba aliyesema habari za Bwire hakuwa kwa huo mkutano.
Aliyemwambia Bwire ati huyo pasta anaambia watu wasichukue sadaka, wasitoe sadaka, hapo kwa mkutano. Wewe umwambie hivi, kama kuna kitu amekifanya kibaya, akuwe tayari tukutane kwa media. Akuwe tayari tukutane wapi? Kwa media. Amen. Alafu ushahidi wangu Yesu anaponya, nitaokota wote waliopona hapa na wale wamepona huko nimletee, alafu aniletee wa kwake. Yes.
Yes.
Haleluya. Hii sina shida na wachungaji. Ni ndugu zangu katika Kristo, sisi ni mwili mmoja. Lakini kunipiga haikusaidii. Atakuja tusemezane, nikwambie siri ya Yesu ya kukusanya watu kama hao. Sasa ni saa 2 na wataki kwenda nyumbani na watoto wajepikiwa. Leo mkono wako nikubariki kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu, watoto wako hawa wamesikia neno lako hapa. Na umesema alisomaye neno na kulishika amebarikiwa. Wamesoma neno lako wakalishika. Naombea baraka zijae kwa nyumba zao, zijae kwa roho zao, zijae kwa mikono ya kazi yao, zijae kwa watoto wao. Kuanzia leo anayeumwa apone, na kuanzia leo anayeonewa asionewe tena. Bwana Yesu, aliyefukuzwa akubalike na aliyetupa akubalike. Kwa jina la Yesu, yeyote aliyepoteza kitu chake cha dhamana, Bwana Yesu kirudi kwa mikono yake kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ukiwa mbinguni, waponye na uwalinde na uwabariki. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Sema amen. Piga Yesu makofi. Kuna watu nasikia wanasema wajui jina langu. Majina yangu naitwa Pastor Peter Muindi. Pastor Peter Muindi. Amen. Kulikuwa na Petro wa kwanza, alafu huyu ndio Petro wa pili. Petro wa kwanza alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Huyu wa pili aliokotwa na Yesu kwa njia, akafanywa tu kuwa mtumwa wa kuja kuombea watu wanapona. Haleluya. Haleluya.
Amen.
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 Watu wa Mutisoni, ile amani mmeweka Mutisoni, hiyo amani itadumu milele kabisa. Haleluya. Mungu awabariki, Mungu awalinde na Mungu awachunge. Haleluya. Tukutane Wednesday kwa ibada, Friday kwa ibada. Unajua, hebu kuja baba. Unajua huyu baba alikuja huko na pipe. Kabisa kaelezea watu mapito ulikuwa unapitia.
Mimi
Wewe sio mimi, ni wewe.
unajua hata siamini.
Au amini?
Siamini kwa sababu mwanzo wa chenye kilinipata nilikuwa nafanya kazi tu kwa hoteli hapo Lotima. Mimi nilikuwa napika tu chapati nini pilau, yani ni hoteli imefunguliwa.
Lakini usitaje.
Siwezi taja ni kwa nani. Sasa kwenye zile harakati si kwamba nishawahi umwa au nini. Sasa pale mahali kwenye mlango unajua kuna mahali huwa tunaoshea vyombo. Nikakuja nikakutana na shilingi 10 ya Kenya. Sio silver. Silver ambayo si daladala, 10 moja.
Ukachukua?
Nikachukua. Nikajua si mimi nimeangusha. Ile 10 nikaichanganya kwa pesa zile zingine ambayo nauza mauzo ya siku.
Sasa mtu anayetumia
Sasa ikifika jioni kwenye mahesabu yangu sioni
uone pesa.
pesa. Sasa kesho yake asubuhi tena, kesho yake asubuhi nikakutana na shilingi 20. The same same pale kwenye kajio tu, bali niliokota 10.
Ukarudi ukachukua.
Nikachukua ile 20. Sasa na mimi.